Barabara, ahlan wa sahlan. Siku zote ukiona nderemo ikilia mtemi huwa njiani na kusowera kwa upepo ni ishara ya majilio ya mvua ya vuli. Ni siku nyingine ali tena adimu ambayo Mwenyezi Mungu ametakabali na kutujalia pumzi kuweza kuyakalia makocha haya, kupiga makafi na makasia kipindi hiki alimu Mawimbi ya Lugha. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako. Awali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza. Leo hii tutakuwa tunaangazia safari ya uandishi tukiwa na waandishi faridi na fasaha ndugu Tom Nyambeka na vilevile mwalimu Anduvati Mwavali na vilevile tuna ndugu George Ombetu. Hawa wote ni walimu. Nikianza nawe mwalimu Anduvati, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naomba labda umweleze mtazamaji jina kamili, labda nimetamka vibaya. Naam.
Hujakosea, jina ni Kennedy Mwavali Anduvate.
Naam.
Naam, lililozoeleka Anduvate KM, inakuwa ni rahisi kujulikana kwa mashabiki.
Naam. Naam. Naam.
Nashukuru kwa hapa pia.
Na mwaka huu nilikuona kwenye ukumbi wa Bomas ikiwa sijakosea.
Tulikuwa kwenye mitambo tukichanganua hali ilivyokuwa wakati huo.
Naam. Naam.
Kila mmoja alikuwa roho mkononi kwamba yamekuwa na yataendaenda vipi.
Naam.
Naam.
Shukran sana, ulichanganua siasa vizuri sana.
Nashukuru.
Naam.
Asante.
Wacha tupate utambulisho wa ndugu George Ombetu. Salamu alaikum.
Alaikum salam, nashukuru.
Naam.
Naam.
Unafunza shule gani na jina kamili ni lipi?
Nafunza katika shule ya Jupiter Schools.
Naam. Naam.
Naam.
Jina kamili?
Jina langu kamili ni George Ombetu, lakini kikazi Bwana Ombetu.
Naam. Naam.
Naam.
Kisha bwana Tom Nyambeka, habari ya Bomariba?
Ai, salama, ninashukuru ndugu Okello.
Naam.
Mzima eh?
Naam.
Nashukuru sana.
Hali vipi kule nje?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametujalia, ametutoa mbali na tutazidi kumwaminia.
Naam. Naam.
Naam.
Shule ipi mwalimu?
Ninafundisha katika shule za Al Ansar Group of Schools kule Eastleigh, Nairobi.
Naam. Naam.
Naam.
Na mwalimu Anduvati, mbali na kuandika unafunza shule ipi?
Nafunza shule ya Moi Educational Center, Nairobi South.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, namna unavyoona hawa ni waandishi Farid na fasaha. Bwana Tom Nyambeka ameandika Manati ya Kiswahili, kitabu ambacho kinatumiwa na kitabu ambacho ni ali tena bora zaidi, na vile vile ameandika Ah Ajizi na vile vile ameandika Ah Roda. Ndivyo mwalimu ama nimekosea?
Ni ukweli, ni ukweli.
Naam.
Ndio maandiko.
Naam.
Naam.
Kisha upande ule mwingine unavyoona matopa kwenye meza, kaandika mwalimu Anduvati. Mwalimu Anduvati, labda udokeze tu mtazamaji umeandika vitabu vipi na vipi?
Naam, ndugu yangu.
Naona Tatubiri za Insha, naona Kifo cha Mwalimu. Naam.
Kitabu changu cha mwanzo ilikuwa riwaya, haipo hapa, lakini madukani Savannah's Textbook Center kuna Dau la Angelika.
Naam. Naam.
Kisha kilichofuata ni Kifo cha Mwalimu.
Naam.
Hiyo ni jazanda, mtu asishtuke kwamba namtangazia kifo.
Naam.
Wengi wameshtuka kwamba mbona watutangazia kifo.
Naam.
Kifo cha mwalimu, mwalimu na kazi yake na mazingira yake.
Na nimeona anwani hiyo nikakumbuka shairi la mwalimu Timothy Arege anavyoeleza maisha ya mwalimu kwamba mwezi ukisha mwalimu hana hata shilingi bwana.
Naam. Nakwambia zinahesabikia mfukoni, anapokea zikishaenda.
Naam. Naam.
Kwa hivyo masuala kama hayo yanamweka mwalimu katika njia panda kila wakati.
Naam.
Na unajua kawaida maisha ya sasa yamekuwa ni ya kiuchumi. Awali mwalimu alikuwa mtajika sana katika jamii, aliheshimiwa, alitumika kama kielelezo cha mafanikio katika mazingira yake.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa hivi mitindo ya kiuchumi ishabadilika.
Naam.
Unakuta mwalimu anabaki katika majimafu, hawezi kujivulia chochote.
Naam. Naam.
Hata yule ambaye amejaribu hapa na pale unakuta ana hela nyingi mfukoni kuliko mwalimu.
Naam. Naam.
Sasa hapo ndipo kumekuwa na changamoto, ndicho kifo cha mwalimu.
Naam. Naam. Sasa mwalimu utatueleza baadaye vitabu vingine. Sasa kwa jumla umeandika vitabu vingapi?
Kwa jumla nimeandika sasa vitabu vinane.
Naam.
Vitabu vinane
Naam.
ndio hivi vinaonekana hapa kwa sasa.
Naam.
Ndio.
Sasa naomba tuingie kwenye mada, mtakuwa mnatueleza baadaye kule ambako mtazamaji anaweza pata vitabu vyenu, wewe na ndugu Tom Nyambeka. Ndugu Ombetu, sijui ikiwa umeandika kitabu chochote?
Sijaandika kitabu chochote, lakini nafunza waandishi.
Naam. Naam.
Nilianza kufunza mwaka 2006.
Naam.
Kufikia sasa ni kama nimefunza waandishi karibu 2000.
Naam.
Kwa hivyo tuseme nimeandika vitabu 2000 kupitia kwa wanafunzi wangu.
Naam. Naam.
Naam.
Umeviona hivi vitabu 2000 bwana Nyambeka anayosema? Ama ni mawinguni?
Inawezekana, unajua kuna uandishi wa aina nyingi ambao tutakuwa tunazamia kwenye mada ama kwenye mchakato mzima wa kuandika.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Hewala ndugu Ombetu.
Nashukuru.
Naomba tuanze moja kwa moja na hii mada, safari ya uandishi. Bwana Nyambeka, naomba utupe utangulizi wa mada hii.
Ninashukuru sana kaka Okello.
Naam.
Suala la kuandika limechanganuliwa katika viwango mbalimbali.
Naam.
Kuandika kunaweza kubashiriwa katika misingi ya mtazamaji kufikiria kwamba kuandika ni kuketi na kuanza kuandika insha ama kutunga kisa, labda ukakiwasilisha kwa msahihishaji. Labda katika kipindi hiki tutaangazia zaidi katika uandishi wa vitabu, na ninajua fika kwamba watazamaji wameketi kututazama wakiwa katika umri mbalimbali.
Naam. Naam.
Kwa hakika suala hili tutakapokuwa tukilichanganua zaidi, ni muhimu sana wale wanafunzi ambao wanasoma waweze kujua kwamba tunawawekea misingi ya kuweza kujenga mustakabali wao katika maisha.
Naam.
Tunapozungumzia kuandika, kuandika ni safari ulivyosema.
Naam.
Lakini kuandika si kuketi tu ama kuchukua kalamu na kuanza kutunga. Ni suala ambalo mtazamaji anastahili kuelewa kwamba linachukua muda. Tumeona watu wengi wakiota wakawasilisha ndoto hizo katika maandishi.
Naam.
Tumeona watu wakisimama kuzungumza peke yao, ule uzungumzi nafsia, wakatunga kisa kikawa kimeweka kwenye maandishi.
Naam.
Lakini kwa ufupi ninaweza kusema kwamba kuandika ni kutunga, na kutunga huku kunawasilishwa katika vitabu, na vitabu hivi vinakuwa vya aina mbalimbali.
Naam.
Na nadhani kwamba tutakapozama zaidi tutakuja kuangalia kuandika katika misingi ya vitabu ama aina ya kazi ambazo zinastahili kutolewa, kwa sababu inastahili kueleweka kwamba kuna vitabu vya hadithi, kuna vitabu vya kiada ambavyo vinatumiwa kule darasani, kuna diwani ambazo zinatungwa na wale malenga katika uandishi wa mashairi.
Naam.
Na kwa ufupi ninaweza kusema kwamba kuandika huku, kwa muhutasari tu niseme kwamba ni kutunga vitabu ambavyo vinatumiwa katika tasnia na taaluma mbalimbali ama katika taasisi ambazo zinakuzwa katika taifa la Kenya.
Naam. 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 Naam.
Nashukuru sana.
Naam. Ndugu George Ombetu, hebu tueleze kidogo kuhusu safari ya uandishi, kwamba umeandika vitabu 2000 katika ule utangulizi tu.
Naam.
Naam.
Naam, jinsi Mwalimu Nyambeka alivyosema, kuna baadhi ya watu labda wanatoa kisa kisha mtu anaenda anaandika.
Naam. Naam.
Na kwa sababu mimi sijawahi andika kitabu moja kwa moja, na kupitia mafunzo ambayo nawafunza wanafunzi wangu, kupitia zile insha ambazo ninawapa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wameandika vitabu wakiongeza pamoja vinakuwa vitabu vingi.
Naam.
Lakini mbali na hayo pia kuandika kunachangiwa na mambo mengi sana.
Naam.
Labda kisa fulani kimetokea mahali fulani, ni kama tu muziki tu, mtu anapolala akiota ndoto anaamka mara moja kisha anaanza kuandika. Japo kuna changamoto nyingi sana katika hali ya kuandika.
Naam.
Labda kama kisa kimepotea, labda kama siwe mwandishi kamili unatafuta tafuta kisa.
Naam.
Naam.
Bwana Anduvate.
Naam.
Naomba tupe utangulizi tu kushadidia tu hii safari ya uandishi.
Labda swali la kujiuliza ama wanaotutazama wakati huu, wengi nafikiri wamesema leo ndio siku yetu.
Naam. Naam.
Tumekuwa tukingoja. Tunaona uandishi ama kwa nini uandishi liwe ndilo swali, na tunaona kwamba ni sehemu kubwa ya mawasiliano ya binadamu, na katika kule kuwasiliana tunaanza na stadi ya kusikiliza, kwamba tunazungumza sasa, watu wanatusikiliza ama unanisikiliza.
Naam. Naam. Naam.
Kisha kuna kuongea vile tunavyozungumza sasa, kisha kuna kusoma. Sasa katika kule kusoma tunasoma nini? Tunasoma mambo ambayo yameandikwa.
Naam.
Na sasa ni nani anayeandika mambo haya? Ndilo swali labda lina ama ndilo jambo kuu linatuleta hapa, kwamba ili tukamilishe ama katika ukamilifu wa mawasiliano ya binadamu ni kule kuandika.
Naam.
Na kuandika si kwamba tu ni kutia maneno kwenye karatasi ama kutia maneno mahali popote pale katika magazeti ama katika miswada mbalimbali.
Naam.
Ni kuandika jambo ambalo litafaidi jamii, jambo ambalo litakuwa na mshiko fulani kwa majira ya historia ya binadamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo uandishi ni jambo muhimu sana.
Naam.
Nikisema safari kwa mfano, labda unaweza kuuliza ama mtazamaji anauliza ikawaje Bwana Anduvate akawa mwandishi?
Naam.
Wanafunzi wetu shuleni, huo ndio mwanzo labda Wa kuanza ile hali ya kuandika, kwa sababu sidhani kuna wazazi nyumbani ambao wana ubao wa kufundisha watoto wao kuandika. Huwa wana ile stadi ya kuzungumza tu na kusikiliza. Kwa hivyo ni shuleni ambako ile stadi inaanza. Mimi shuleni nilifurahia sana uandishi. Na kila mmoja, hata nikimaliza shule ya upili, ilikuwa kwamba Bwana Anduvate atakuwa mwandishi. Lakini ajabu ni kwamba ilichukua miaka 20 nikiota hiyo ndoto kwamba nitaandika, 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 mpaka nikakutana na rafiki yangu mmoja tuliyekuwa naye shuleni, akaniuliza humu jijini, tulikutana kwa sadfa tu, akauliza, Bwana Anduvate, vipi, siku nyingi bwana, umeandika vitabu vingapi? Nikamwambia sijaandika hata kimoja. Akaniambia, Bwana Anduvate, hazikutoshi. Zamani tulikuheshimu tukiwa shuleni, ulikuwa mwandishi, mbona hujafanya hivyo? Jambo hilo lilinipa fikra sana. Usiku huo sikulala, nikajiuliza kwa nini jamani, na ndipo nikaanza kuwaza mwandishi anahitaji kufanya nini na nitaandika nini. Usiku mzima nilikaa bila kujua cha kuandika. Lakini ikanipa kwamba ikiwa nataka kuandika, nataka kujuza nini, ndipo nikaandika kitabu Dau la Angelika. Nikiwa nikikumbuka ama nikitaka tu kuonyesha kwamba wewe mahali ambapo umeketi unaweza kuwa mwandishi, kwa sababu hadithi hiyo inalenga binti moja tulikuwa naye katika darasa la 7. Na binti huyu alikuwa machachari kweli. Hata hakumaliza darasa la 7. Alikuwa wa hapa na pale. Akang'atuka shuleni tu asubuhi moja akasema, leo vitabu sivitaki tena. Mimi naenda zangu Mombasa. Sasa hiyo fikra ikaja. Mazingira ambayo tunaishi sasa, changamoto zinazowapata vijana, vijana wa leo, dawa za kulevya, dhulma kwa vijana na mambo kama hayo. Alipoenda Mombasa alikutana na mambo yapi? Hicho ndicho kisa kilianzia hapo. Kwa hivyo kila mmoja hapa anaweza kuwa mwandishi. Inasemekana kwamba kila mmoja ana kisa cha kusema na atakisema vipi. Kwa hivyo safari ya uandishi ni kwamba ikiwa unatamani kuwa mwandishi, wacha kutamani, wewe ni mwandishi, anza kuandika na utakuwa bora, kwa sababu kutokea pale milango ikafunguka, ndipo nimefika mahali nilipo.
Naam. Ndugu Ombetu, kabla hatujaenda mapumzikoni, je, maandalizi mwandishi ama mwanafunzi ambaye anachipuka katika hii taaluma ya uandishi ama tasnifu ya uandishi anahitaji maandalizi ya aina gani?
Kwa mwanafunzi ambaye anataka kuwa mwandishi, labda huenda akategemea mwalimu wake, lakini siku hizi tuna nafasi kubwa sana kuwa mwandishi. Nakumbuka enzi zile tulipokuwa tu shuleni, tulikuwa tuna kitabu kidogo tu Kiswahili kwa darasa kidogo sana, na mwandishi mwenyewe hungeweza kumuona. Lakini sasa hivi uandishi tunatembea nao, tunalala nao, tunakula nao pamoja. Kwa hivyo ushauri tunaweza toa kutoka kwao. Vile vile wanafunzi wetu wakiwa shuleni wanaangalia mwalimu wake anafanya kazi gani akiingia darasani, jinsi anavyotembea, jinsi anavyozungumza na hata jinsi anavyovaa. Kwa hivyo mambo yale ambayo mwalimu anamfunza mwanafunzi yanaweza mkuza mwanafunzi yule awe mwandishi bora hata kuliko mwalimu. Hata nikiwa darasani mara nyingi huwa nawafunza ama ninawaambia kwamba siwafunzi muwe mwalimu kama mimi, nawafunza muwe zaidi yangu, ili siku moja mfunze mwanafunzi wangu.
Sasa ndugu Ombetu, tutakata kalima kidogo tupige tama la maji, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hii unaitazama ni KUTV, tukiwa tunaangazia safari ya uandishi. Kwa sasa tunapiga tani saumu na nakuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama KUTV.
Jukwani naingia kwa furaha libolibo, nikijua yote mema alofanya babu wala. Katutoa utumwani wa lugha shelabela, Waswahili najivunia babu wala bin wala. Ukaanza nazo geli ukatuonya tuzisome, asojua geli zote Kiswahili ni mgeni. Vitabuni ukaandika na rahisi kuelewa, Waswahili najivunia babu wala bin wala. Babu huyu nampenda mwenye mabo babu kubwa, ushauri kenye kenye kweli yeye jungu kuu. Kafaidi mwana Hassan bwana Abu hatasakwa, Waswahili najivunia babu wala bin wala. Haya mabo babu kubwa, maneno hayo, shukran.